Siku ya Ijumaa ya tarehe 25, bondia Karim H Said au Karim Mandonga alisikika akimuita bondia Hassan Mwakinyo kwamba ni bondia wa mchongo na akimtaka bondia huyo aweze kupambana naye, na yeye Karim Mandonga akisema kwamba yuko radhi kushusha kilo ili tu aweze kutimiza vigezo vya kupigana na bondia Hassan Mwakinyo. Sasa aliweza kumtupia maneno ya kejeli bondia Hassan Mwakinyo kwa kumuita bondia wa mchongo kutokana na kile ambacho kilitokea kule Liverpool, Uingereza Septemba 3 mwaka huu, pale alipolalamika Hassan Mwakinyo kwamba hakuweza kuendelea na mchezo ama pambano dhidi ya bondia Liam Smith kutokana na kile ambacho Mwakinyo alisema kwamba ni viatu ambavyo vilikuwa vinambana ama havikuwa rafiki kwake vilivyopelekea kumpa maumivu wakati wa pambano hilo. Katika pambano hilo bondia Hassan Mwakinyo alipoteza katika TKO ya raundi ya 4 dhidi ya bondia huyo Liam Smith. Na kutokana na hiko basi bondia Karim Mandonga mara baada ya kumalizika kwa pambano lake dhidi ya bondia Saidi Mbelwa, ambapo Mandonga alishinda pambano hilo lililofanyika Morogoro, alisikika akimtaka bondia Hassan Mwakinyo na kumtupia hayo maneno. Nitakuwekea hapa, lakini kwanza nataka umsikize promoter aliyeandaa pambano la Hassan Mwakinyo na Marekani Peter Dobson, pambano lililofanyika huko visiwani Zanzibar. Hapa namzungumzia promoter Shomari Kimbao ambaye ameandaa pambano hilo. Hivi karibuni alizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari huko mkoani Tanga, na alizungumza maneno hayo mbele ya Hassan Mwakinyo kwa waandishi waliotaka kujua kama kuna uwezekano wa kutokea kwa pambano hilo la Karim Mandonga na bondia Hassan Mwakinyo, au wapambane katika pambano lolote lile wawili hao. Sasa promoter Shomari Kimbao alikuwa na haya ya kusema ya kumjibu bondia Karim Mandonga aliyetaka pambano na Mwakinyo, lakini pia kumuita Mwakinyo kwamba ni bondia wa mchongo.
Itakuwa mwisho wake wa mchezo wa ngumi Mandonga. Kwa kama yeye alizoea kufikiria mchezo wa ngumi ni kama comedy au ni kama maigizo, kwa sisi tutahakikisha kwamba huko alipo, nitawapa timetable siku ya open workout ya Hassan Mwakinyo, kwa sababu siku hiyo pia atacheza sparring na baadhi ya mabondia wawili watatu, lakini tutatumia gharama zozote, tutamleta Mandonga hapa Tanga na tutampa nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo raundi 4, ili yeye sasa pale ajipime, aone kwamba huyu Hassan Mwakinyo anayemuongelea ni mtu wa aina gani, au anaozungumzia huu mchezo wa boxing anazungumzia boxing ya aina gani. Kwa hiyo akitoka hapa sasa, atakaporudi kule, ndio siku hiyo atakuwa amefunga mdomo wake kabisa na ataacha tena kuzungumza shit kuhusu boxing na kuzungumza shit kuhusu Hassan Mwakinyo. Hilo mimi nawaahidi nitalifanya na nitamleta Mandonga hapa Tanga.
Sasa kabla ya kumsikiliza bondia Hassan Mwakinyo akizungumza juu ya pambano lake hilo lijalo huko visiwani Zanzibar, tumsikilize kwanza kile ambacho alikisema bondia Karim Mandonga kwa kumuita Hassan Mwakinyo kwamba ni bondia wa mchongo.
Namtaka Hassan Mwakinyo. Mwakinyo anakuwa nashuka kilo za Mwakinyo, Mwakinyo namfundisha ngumi. Bondia wa mchongo Hassan Mwakinyo. Anasema akapiga nje kiatu kimembana. Mandonga yuko Tanzania kiatu kimbani. Majoo anavaa kama niko mbele. Mimi nataka nimpige Hassan Mwakinyo. Hata kesho Hassan Mwakinyo kaa ukijua Mandonga mtu kazi alotangaza ngumi ya Ndoige kwa Saidi Mbelwa, wewe unakutana na ngumi ya kigeni ya style ya Pelesu Pelesu na kupiga. Nampiga, naenda Katari. Ajue kabisa nikitoka Katari nikirudi narudi na kazi nyingine wewe. Yaani akaa akijua bondia wa mchongo kasikizia begi, viatu vinanibana.
Ni Karim Mandonga, lakini huyu hapa ni Hassan Mwakinyo yeye akiendelea tu na kupromoti pambano lake huko visiwani Zanzibar.
Nimekuwa mtu wa kwanza kipaumbele sana kupigania boxing ya Tanzania, lakini pia kama itoshi, nimekuwa mstari wa mbele pia kuchochea ufunguzi wa boxing ya Zanzibar kuwa sawa na boxing ya Tanzania bara. Nashukuru Mungu katika support ya watu wengi na yangu imekuwa na mchango mkubwa kiasi kwamba hili jambo limewezekana, na pia ilikuwa ni katika sehemu ya fahari yangu kuona siku moja mimi nitakuwa katika ufunguzi wa boxing ya Zanzibar, kitu ambacho kinakwenda kutokea kweli. Mimi nafikiri sina mengi ya kusema, lakini nashukuru kwa promotion hii, kwa nafasi iliyonipa, na naamini wana imani na mimi kama ambavyo mimi najiamini zaidi wanavyoniamini, na niwatoe shaka tu washabiki wa boxing, wapenzi wa ngumi na wazalendo wa taifa hili ya kuwa nimejiandaa vizuri na niko kwenye maandalizi ya kutosha, Neno pekee naweza kuongea ni kwamba zitapigwa, yani sio kawaida, tutapigana. Na mazoezi ninayofanya mtu anakosa uvumilivu na baadaye anaamua kuachia mwenyewe. Kwa kama yeye atakuwa amechemshiwa maji ya bendera kwao anaweza akakaza, lakini sifikirie hivyo, yani kama anaweza kupiga misiba yangu vile ninavyotaka alafu aendelee kusimama, sio yeye tu. Yani boxer yoyote ambaye naamua nipigane kweli huwa anapigana na mambo yanakuwa vile ninavyotaka. Mara kadhaa tu kuna namna natamani boxers wengi wa Tanzania wangekuwa wanaiga mifano kutoka na sisi, lakini labda pengine uwasilishaji wangu wanaweza kuwa na tafsiri tofauti. Lakini boxing sio sehemu ya ambayo unaweza kuwa unamuongelea mtu kama unamuogopa. Boxing ni mchezo ambao unatakiwa ujiongelee wewe mwenyewe binafsi, kitu ambacho kikifanya ndio unaonekana wewe unaona watu wengine hawafai zaidi yako, lakini sio hivyo.
Huyu ni bondia Hassan Mwakinyo akiendelea kupromoti pambano lake ambalo litafanyika huko visiwani Zanzibar dhidi ya bondia Peter Dobson, raia huyu wa Marekani, pambano la WBC International Super Welter, katika pambano ambalo kama nilivyokuambia litafanyika visiwani Zanzibar katika uwanja wa Mosontong. Lakini katika hatua nyingine, bondia Karim H Said au Karim Mandonga naye ameendeleza tambo zake mara baada ya kupata ushindi dhidi ya bondia Saidi Mbelwa katika pambano ambalo lilifanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 25. Kumbuka Karim Mandonga alishinda pambano hilo. Sasa ameweka video hii katika ukurasa wake wa Instagram.
Ya Mocha Kaka TZ nikiwa na Mandonga mtu kazi. Tuliwaambia bana, sisi ndio pakapoli. Pakapoli tumekula mboga akashindwa kutufanya chochote. Yeye yule anaitwa Saidi Kalewa kuanzia leo. Saidi Kalewa. Dawa ya ndoige ilikuwa ulale chini ili sikuzuru. Sasa mzee kabisha kulala chini hataki, ona hivyo mletea matatizo. Na nasikia bwana kalazwa.
Hayo ndio alokutana nayo mzee yule baada ya kuleta ujeuri wake. Kaambiwa kabisa ndoige ni ngumi ya hatari, ni ngumi nakata kona. Jitahidi mzee wangu wa usalama wako ulale chini. Mzee hataki kulala chini. Ndege amemzuru sasa.
Oh, mimi mapambano 80 kibarua mgunda tu kazi bila malipo hizo.
Ndio tulimwelekeza hivyo kwamba mzee, mapambano yako 80 hizo ni kazi bila malipo. Wewe ni kibarua mgunda tu kwetu.
Si mapambano matatu lakini
shughuli yako umeielewa.
Nini mtazamo wako kutokana na hiki ambacho umekisikia hapa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo, alafu nitayasoma maoni yako ambayo umeniandikia katika posti hii, lakini pia katika ile posti ambayo nilikuwekea taarifa juu ya pambano hili ambalo litafanyika huko visiwani Zanzibar. Tujadiliane katika sehemu ya comment, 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 tujadiliane.